Haonekani kwa macho. Shetani ni roho. Kwa vile shetani ni roho, haonekani kwa macho, lakini anaweza kuwashinda wanadamu, anaweza kushindwa na wanadamu. Shetani kwa vile haonekani kwa macho, kwa kuwa ni roho, na Mungu vile vile ni roho, haonekani kwa macho. Kwa hivyo shetani ili atushinde sisi wanadamu, anatumia hila au fikra. Anatumia hila. Hila maana ni hii: wewe unaweza kawa ni mwanaume alafu kavaa kama mwanamke, na mtu unayemwendea anakuona wewe ni mwanamke wakati wewe ni mwanaume. Hiyo ndio inaitwa hila, kufeki uhalisia. Inaonyesha picha nyingine wakati nyuma yake kuna picha nyingine. Kwa mfano, mtu anakujia, anacheka, anatabasamu, anafurahi. Wewe kwa haraka, kwa kumuona usoni, unajua huyu ni rafiki, ananipenda, ananiwazia mema, amekuja kwa amani. Lakini kumbe nyuma yake anataka kusogeza vizuri ili akuue. Ndio maana nilikuwa nasoma kitabu cha Wakorintho mlango wa 13, kilikuwa kinanipa shida kidogo. Biblia inaandikwa hivi: nijapo sema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo, mimi ni shaba iliayo. Na anasema nijapotoa mali zangu kuwasaidia maskini, kama sina upendo sifai kitu. Anasema nijapojitoa mwili wangu nikaungua moto kwa ajili ya watu, kama sina upendo. Sasa nikawa nafikiri kwa kina, hebu tufikiri wote kwa pamoja kwamba inakuwaje? Yaani mtu anaweza kweli akawa tayari kutoa mali zake kukupa wewe, alafu kumbe hakupendi. Watu wengi tunafikiria kupendwa pale tunapopewa zawadi, pale tunapopewa zawadi, pale watu wanacheka, pale watu wanatupa chakula, tunadhani wanatupenda. Lakini Mungu haangalii hivyo. Ametoa sifa za pale chini kuonyesha upendo halisi ni upi. Kwa nini? Kwa nini haikubaliki? Kwa sababu shetani anaweza kutumia hila kwa kuonyesha anakupenda, kwa kuonyesha anatujali, lakini kumbe nyuma yake anatuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anamwambia nitakuwezesha, nitakupatia mali, nitakupa dawa ya kusaidia kupata mali. Kimsingi yule mtu anafurahi kama maisha sasa yatabadilika, lakini haambiwi nyuma ya hayo mafanikio kuna uchungu wa kiwango gani. Haleluya. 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 Sasa Paulo mtume anaposema hatukosi kuzijua fikra zake, shetani asije akatushinda, maana yake ni kwamba mtu unatakiwa ufike uelewe kila hatua unayopiga, kila mtu unayekutana naye, kila jambo unalotaka kulifanya, unatakiwa uliangalie kwa jicho la roho, sio kwa jicho la kawaida, kwa sababu yawezekana kwa jicho la kawaida ikawa ni sahihi, ikawa ni kitu kizuri, ikawa ni kitu cha kufurahisha, ikawa ni kitu cha kuchekesha, lakini nyuma yake imebeba mateso. Haleluya. Tuone mfano mmoja katika kitabu cha Luka mstari wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa kwanza. Nimeiona histori pia hata kitabu cha Mathayo kiko hivyo hivyo, mlango wa 4 mstari wa kwanza inaanzia. Hii ni story ya Bwana Yesu alipokuwa ametoka Jordan. Bwana Yesu alipokuwa ameenda Jordan, alipobatizwa, Biblia inasema akaongozwa na Roho nyikani. Alipoongozwa na Roho nyikani, akafunga siku 40 asile chakula. Baada ya Kufunga siku ya 40, Biblia inasema shetani akaja ili amjaribu. Tunaelewana? Sasa watu wengi wamechukua ile picha tunayoonyeshwa kwenye tunaonyeshwa kwenye masinema, kwenye mafilamu. Wale wanatengeneza filamu ya Yesu wameweka nyoka, joka kubwa linakuja linampitia Bwana Yesu, linazunguka naye, lile joka kubwa. Huyo ndio shetani. Kwa nini? Kwa sababu hata katika kitabu cha Mwanzo inazungumzia habari ya joka, likaja likafanya nini? Likamdanganya Adamu. So ni lugha ya kuwakilisha ujumbe. Lakini nyoka kama nyoka, nyoka hawezi kuwa shetani. Nyoka ni nyama, nyoka ni samaki. Tunaelewana penda? Tunaelewana penda? Cha kufahamu tu kwamba nyoka gani wana sumu kali, nyoka gani. Lakini kwa sisi huku hatulagi nyoka, lakini kwa wenzetu wa China, Wakongomani wanajua nyoka jinsi ya kumtengeneza, ni nyama tu, sio shetani. Lakini hii lugha ya picha kutuonyesha kwamba kwa sababu nyoka aking'ata mtu, ile sumu yake ni mbaya, inaua kwa haraka. Kwa hiyo picha hiyo ilionyeshwa kwa nyoka kwamba shetani, hebu muangalie kama nyoka, kwamba akiwaingia anawatia sumu mbaya, anaweza kuwaua, anaweza kuwafanyia kitu kibaya. Kwa hiyo muogope kama nyoka. That's the point. Lakini shetani, Biblia pale hapo waandishi wakasema akamchukua akampeleka kilimani, akasema jirushe chini kama wewe mwana wa Mungu atakuokoa. Akamchukua akamwonyesha miliki, akamwonyesha ile jiji la Tel Aviv, Samaria kule kumenoga, akasema vitu vyote hivi nitakupa kama wewe ukinisujudia. Akamchukua. Sasa watu wanawaza shetani alikuwa amekuja amemshika mkono Yesu, anazunguka naye, anamshika. Shetani amshike mkono Yesu wapi? Wana ndugu gani? Wana urafiki gani? Kilichokuwa kinafanya kazi pale, hebu nisikilize. Kilichokuwa kinafanya kazi pale, fikra, sema fikra. Ila Yesu alichokuwa anapambana nacho ni sauti katika fikra zake. Shetani huzungumza na watu kwenye mawazo. Na kila siku ya Mungu shetani anazungumza na wewe kwenye mawazo. Kila siku shetani anakujaribu kwenye mawazo. The more mawazo yako hayajabadilishwa kufikiri mambo ya Kristo, ndivyo shetani anakuwa na access kubwa ya kukushinda. Ndio kila Biblia inasema neno la Mungu au neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini? Ili kwamba fikra zenu ziwaze ya Mungu. Ili kwamba shetani akipenyeza fikra zake uweze kuelewa kwamba hii fikra ni ya shetani, hii fikra ni ya Mungu. Okay. Tofauti ya shetani na Mungu, Mungu husema nasi kupitia roho. Shetani husema nasi kupitia fikra. Why? Kwa sababu yeye yuko nje yetu. Sisi tuliokolewa, shetani ana fight na sisi akiwa nje. Lakini Mungu yuko ndani yetu, ndio maana anasema na sisi kwa roho. Inatoka rohoni inakuja kwenye fikra. Shetani anakuletea kwenye fikra alafu inashuka kwenye roho. So ni output na input. Sisi tu anasema kama watoto wa Kristo tunatakiwa kufikiri yaliyo juu, wala tusifikiri yaliyo katika nchi, maana ya nchi ni ya kitambo, ni ya muda mfupi, yana expire. Even our body, hii mwili yetu ni temporary, ni ya muda mfupi, inapita, lakini kwa mwili wa roho ambao ni eternity, ni wa kudumu, ni wa milele. Ndio maana anasema wanawake na wajipambe zaidi katika roho zao, ili kwamba ule mwili wa roho ung'ae vizuri, kwa sababu miili ya nje inachakaa, ni ya muda. Mtu mmoja sema haleluya. Mtu mmoja sema haleluya. Na tunaweza kuona katika kitabu, hebu tuende kwenye kitabu cha twende Wakorintho wa pili. Twende Wakorintho wa pili 10. Kwanza mstari wa pili mpaka wa 4. Thank you Holy Spirit. Aha.
Naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ingawa tunaenenda katika mwili, Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome,
bali zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka,
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra Ipate kumtii Kristo.
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Yes. You see? Hiyo imekaa sawa. Unaweza kuona kwamba nasema shetani huzungumza na watu katika mawazo. Kwa anakupa direction. Sasa hii ndio hila, hatukosi kuzijua hila za shetani. The way unajuaje sasa hapa shetani anaongea na mimi? Unajuaje hapa Mungu anaongea na mimi? Unaweza kujuaje? Unajuaje hapa ni shetani anaongea na mimi? Unaweza kujuaje? Ni pale ambapo neno la Mungu limejaa ndani yako, ndipo utajua kwamba kuenenda kwako na vita vyako sio vya mwilini. Vita vyako ni vya roho, katika ulimwengu wa roho. Na silaha tunazozitumia ni za ulimwengu wa roho. Silaha gani hizo? Silaha tunazozitumia ni neno la Mungu. Neno la Mungu limetupa maelekezo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, nakupa funguo. I give you the keys ambazo utafanya kazi ya kufungia milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu iko mingi, haiko moja. Na funguo katika ufalme wa Mungu haiko moja, ziko nyingi. Maana ni kwamba kuna funguo ya kufungia magonjwa yanapokuja kwenye maisha yako, huo mlango unafunga kwa neno la Bwana, huo mlango unafungwa na magonjwa hayawezi kuinuka tena kwa ajili yako. Ziko funguo za kuweza kufunga kila namna ya mateso yoyote yanayotembea katika mwili wako ambayo yanatoka upande wa pili. Mtu mmoja asema amen. Unaweza kuona kuna mtu mwingine afya yake iko vizuri. Yaani yuko vizuri kabisa. Lakini anasafa kwenye uchumi sana, sio kidogo. Anajitahidi, anafanya kazi, anahangaika, anatumia akili zake zote, lakini bado anasafa. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kuona kwenye uchumi ana flow vizuri. Pesa kwake sio tatizo. Kazi yoyote anayofanya anakubali. Lakini afya yake ni mgogoro. Kila kunapokucha kunazaliwa ugonjwa huu, kunakuja kikohozi, kikitoka kikohozi inakuja tumbo, kikitoka tumbo inakuja miguu, kikitoka miguu inakuja kichwa, kikitoka kichwa. Yaani ni magonjwa yanajitransfer tu. Lakini kwenye sasa ni nini? Ni kwamba huyu mtu anahitaji kujua funguo ya kufunga magonjwa. Hahitaji tena funguo ya kufungulia pesa au kufungulia huko amefaulu. Ndio maana watu wengi wanapata shida sana. Sasa Mungu anafanyaje kazi? Inawezekanaje huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, anatumiwa na Mungu kwa ishara na maajabu. Inawezekanaje akawa anapitia jambo hili? Why? Hajapata funguo ya hilo eneo, amepata funguo ya maeneo mengine. Ndio hili Biblia inaposema hatukosi kujua hila za shetani. Ukishazijua hila za shetani. Okay, kwa mfano, siku moja Paulo mtume na walikuwa na Barnaba, walikuwa na Sila. Wakati wanatembea kule Athens wanahubiri Injili, basi walikuwa kuna sehemu wanaenda, wanapita, wanaenda. Kuna kijakazi mmoja, Biblia inasema akawa anapiga kelele nyuma yao. Anawaambia watu, hawa watumishi wa Mungu wanaohubiri habari za Mungu, hawa wasikilize. Imagine mimi ni mtumishi wa Mungu napita, si na kichwa kinavimba eh? Sawa, huyu nabii wa ukweli anatuthibitisha kwa watu kwamba sisi watumishi wa Mungu, lakini sisi ndivyo tulivyo. Watu wanadanganyika, wanasema shetani hawezi kuzungumza neno la Mungu. Anaweza. Wewe ndio unatakiwa ujue kupambanua. Haleluya. Haleluya. Sasa siku ya kwanza Paulo wakadanganyika, wakamwacha sawa. Wakapita wakaenda. Siku ya pili wanapita wakakuta anawafuata tena nyuma. Hawa ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema alipokuwa anaendelea kuongea na kijakazi, Paulo akaugua moyoni. Akageuka. Akamkemea. Akaanguka chini, pepo mchafu akamwachia. Imagine. Yule mtu alikuwa na pepo. Na alichokuwa anakifanya pale, alikuwa anafanya hila. Alikuwa anapiga vita vya kishetani. Alijua hawa watu wana mamlaka dhidi yangu.
Sasa ili wasinigundue kwamba niko hapa, ili wasinitoe, niwasifie. Imagine, fikiria kama Paulo asingekuwa anajua kutambua hila, anajua kutambua sauti ya Mungu ya shetani. Hivi angemtoa hivi? Mtu anakuja hapa, anakuja, analeta sadaka, anakuja mbele yenu hapa anasema huyu ni mtumishi wa Mungu mkuu sana. Anatumiwa na Mungu sana. Msikilizeni sana. Wow, sitapiga makofi kwa ehe. Lakini huyu ameleta hiyo sadaka ina hila nyuma yake. Kuna kitu anataka kuja kunifanyia ili nimkaribishe asogee kwa wepesi. Lakini kama mna roho ndani yenu, nasema no. Hii kitu anachokizungumza ni kizuri, hii kitu anachokifanya ni kizuri, lakini nyuma yake kuna hila. Ndio maana watu wengi wanashinda sana kuwapambanua watu waovu kwa sababu wanakwenda na maandiko tu juu juu, lakini hawana ile discernment. Mungu aliweka kitu discernment spirit, ile zawadi ya kupambanua roho. Kuna wahubiri wengi tu wanahubiri hapa duniani, wanatumiwa na ishara na nini, lakini wanatumiwa na shetani. Alafu hata watu wa Mungu wanaona tu. Lakini mtu mwenye kutambua kwa ndani, hapa kuna hila, hapa shetani kapanda mtu wake. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo mtu yoyote kama unaomba Mungu, unasoma neno, unajifunza neno la Mungu vizuri, hutategemea sana kusikia maneno kwa mtu au kuona muonekano. Utategemea sensi ya rohoni, huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja tulikuwa kanisani, alikuja mtumishi wa Mungu mmoja, akawa anapenda sana kuimba, anacheza, naimba pambio, anacheza. Sasa watu tunazunguka, tunamzunguka hivi, tunaimba. Kuna dada mmoja akazunguka kule nyuma, naye anacheza, anaimba. Yeye akashtuka tu, akageuka tu hivi. Shetani mwachie! Yule ana pepo. Nikamwachia. Lakini tulikuwa tunaimba nalo. Sasa watu wanasema shetani anaogopa jina la Yesu au neno kutamka Yesu. Tunaimba naye Yesu wa milele wa milele. Anaimba. Kuna miaka fulani fundisha na watangulizi wetu tunapotoa pepo. Sasa fukuza pepo muda mrefu, kama na akiona amechoka wanamuuliza. Sasa sema Yesu. Na sasa Yesu. Na tayari amefunguka huyu. Ya kuachana naye amefunguka. Siku moja nikauliza. Kwa akisema Yesu ndio amefunguka. Sasa pepo hawezi kutamka jina la Yesu. Jina la Yesu ni la moto. Oh, okay. Sasa nakuja kusoma maandiko. Nakutana na Yesu siku moja anapita. Alikuwa ameingia kwenye hekaluni. Alipita akasema, tuna nini ewe mwana wa Mungu? Yesu wa Nazareti, umekuja kutuhukumu kabla muda wetu? Sasa pepo hawatamkagi jina. Yaani huyu sasa hajasema tu jina, hajaishia kwenye jina. Mpaka amemwambia wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kutamka Yesu yeyote anaweza kutamka, mganga wa kienyeji anaweza kutamka, lakini sema Yesu Yesu basi ndio ana Mungu. Unataka kwenda zaidi. Unataka kwenda zaidi kujua kupambanua. Huyu Yesu anayemzungumza huyu ni wa kweli au wa kunidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Dhambi, watu wa Mungu wote wanajua hiki ni dhambi, hiki sio dhambi. Ndio maana huoni mimi mara nyingi nikihubiri habari ya dhambi. Kwa sababu mimi leo hii wewe nikikwambia uache kuzini, kwamba hujui kwamba kuzini ni dhambi. Kuna mtu ajui? Mtu anajua. Sasa sio kwamba sauti yangu nikwambia uache ndio unaisikia. Hapana. Umeamua kufanya hivyo na huku unajua unachokihitaji ni dawa itakayokausha na kubadilisha mfumo wa maisha yako, kuondoa ile tesi ya dhambi. Tesi ya dhambi inaondolewa, lazima ije tesi nyingine ambayo inakuwa mbadala. Unapomwachisha mtu kuvuta bangi, lazima kiingie kitu kingine ambacho kitakuwa mbadala ya uraibu wa bangi. Ndio maana wale wanaenda kwa tibu hospitalini hawa wanawapa tena dawa nyingine ambayo ni ulevi.
Yaani wanawapa ulevi, wanawaatisha bangi, lakini wanawapa ulevi ambao wanaupunguza taratibu ili mtu huyu aje kuwa normal. Tofauti na sisi. Sisi tunaweza kuachisha mtu ulevi, tukatamka uraibu ukaondoka siku hiyo. Haleluya. Haleluya. Mtu akaenda anachukua pombe, anakuta inanuka, sio nzuri, anaiacha. Mtu anaweza akachukua pombe akinywa anatapika. Mwisho anatapika kiasi kwamba anataka kukata roho. Mwisho inabidi aache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hila za shetani zina ni kama kuna mambo yanakuja kama mazuri. Kama mazuri. Kama wadada ndio mnadanganyika kirahisi sana. Mkaka wa watu tu anasema, dada, hebu twende tunafanya naye kazi sasa, twende out kidogo. Twende pale hotelini tukapate chakula kidogo. Sasa huyu ni brother, kuna shida gani? Anaifahamu, tunamfahamu. Basi mnakula, mnafurahi nini? Go. Siku nyingine tena anakwambia nimepata hela nyingi sana leo, nataka kidogo leo na wewe twende tuenjoy pamoja. Mnakula, mnakula. Anakuacha. Sasa hapo nyuma kuna hila ya shetani. Yaani yeye anaweza asiongee chochote mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini sauti itaanza kuongea na wewe. Kadri unavyoenda nyumbani, huyu kaka ananipenda, eh? Huyu kaka ni mzuri, eh? Huyu kaka ananijali, eh? Hata hajakutongoza. Ndio maana wenye pesa hawatongozagi. Wanatumia nguvu ya pesa. Ndio, sasa ukiona mtu anaongea sana, hana hela. Mimi nitakununulia nini? Nitakununulia wewe. Wewe ananunua. Kabla ya kuongea. Haleluya. Haleluya. Shetani ndicho anachokifanya. Alimwambia Yesu, unaona? Fahari yote hiyo ni yangu. Nampa nitakaye. Jambo moja tu, sujudu. Simple like that. Mbona kitu kidogo tu. Sujudu. Nikupatie. Unahitaji kupita njia ndefu kuvipata. Njia rahisi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu alikuwa anajibizana na fikra zake. Inakuja neno linasema imeandikwa. Asujudiwe Mungu peke yake. Aabudiwe Mungu peke yake. Hakusema kwamba havihitaji vile vitu. Hakusema kwamba hivi vitu ni vya baba. Andiko kwa andiko. Kwa nini? Pale tuliposoma ili kwamba kuteka nyara kila fikra iliyoinuka juu ya elimu ya Mungu na kuitiisha ili ipate kutii kila neno la Kristo. Maana yake inafikia wakati ambapo shetani anapoleta fikra kwako hazifanyi kazi tena. Kwa nini? Neno la Mungu liko juu sana kwenye fikra zako, hata mpenyo wa kupenyezea haupo. Majaribu ya mtu anajaribiwa na kujijaribu mwenyewe. Yakobo mtume anasema Mungu hamjaribu mtu, mtu anajijaribu mwenyewe kwa tamaa zake. Petro mtume naye anasema watu wengi kwa kutamani wamejichoma na maumivu mengi. Haleluya. Kwa mfano unatamani mali ya haraka, nasema sitaki kufanya kazi, nipate tu mali ya haraka. Ukishaanza kuwaza tu wazo hilo, kama unawaza unawaza unawaza, shetani anakuletea mtu, hata hutaelewa ametoka wapi, anamconnect tu kwako, hata umjui. Unakuta anaongea sauti moja na wewe kile unachowaza. Unaambia dada, wewe unafikiri unaweza kupata hela hivi hivi kirahisi? Oh, tunaona wana hela wote. Wote wanatumia dawa, wote. Huko kanisani wanawadanganya tu, huko kanisani hata mchungaji wenu anatumia dawa. Sasa kwa vile kichwani kwako umezungumza naye sana huyu shetani na tamaa yake. Sasa hivi eti. Sasa tatizo waganga wengi sasa ni matapeli. Sasa wewe mimi namjua. Huyu ni kiboko. Watu wanaanzia hapo. Usiporuhusu room ya mawazo maovu kichwani kwako, yanapokuja unayapunch kwa neno la Mungu. Yanapokuja unayapunch, usipoyaruhusu kutulia kwenye kichwa chako, hakuna majaribu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani hautamuona na mapembe kwamba anakuja kwako na mapembe. Hautamuona kama vile ulivyomchora shetani mrefu sana na mapembe meusi ya kutisha. Biblia inasema anakuja kama malaika wakati mwingine. Anavaa nguo ya malaika. Maana yake nini kusema malaika? Anakuja na usemi mzuri na friendly. Kwa hiyo unaona hapa ni Mungu kanitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja mzee mmoja naye alikuwa anaitwa Moses Clola, Bishop Moses Clola, anasema kuna siku alienda mlimani kuomba. Alikesha huko siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, akaona maono. Akaona mtu mrefu anang'aa amekuja. Alipokuja akataka kuweka mkono kichwani pake kumbariki. Sasa hebu fikiria, wewe umeenda mlimani kuomba, unataka Mungu akutembelee, si ndio? Sasa unakutana na kitu kama hicho, unasema oho, Mungu si ndio huyu sasa amekuja. Mungu si ndio huyu. Iko kwa sababu huna sensa ndani yako. Anasema alifurahi, lakini alipoona mkono ulipokuwa unakuja rohoni kwake ukamwambia kemea. Akasema katika jina la Yesu, toka! Ikaondoka. Sasa Yesu ataondoka. Kama ni Yesu ataondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini mwingine ukasema hapa sawa. Sio huyu. Elia Mtishbi siku moja akasema Mungu nimechoka.